CCM hawajawahi kuwa na jipya, watabaki vile vile. CCM ni CCM, Samia atabaki Samia wa CCM, hata angekuja nani.
Msikilizaji wa Jambo FM Radio na mtazamaji wa Jambo Digital, mbele yako hapa niko na mwandishi wa vitabu na mtaalamu wa masuala ya ujasusi, lakini pia mwanachama kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Yeriko Nyerere. Yeriko, habari yako?
Asante sana, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Yeriko, toka mwanzo nadhani umekuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kupiga kelele kuhusiana na wale ambao wanajitokeza kumpinga mwenyekiti wa sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye nafasi ya uwenyekiti. Kwa nini?
Na kwanza hatukuwa tukipinga, nilideclare mara moja nikasema namuunga mkono Freeman Mbowe, milango iko wazi, anayeweza aje. Na tukasema tutajaribu kumuonyesha siasa, harakati na mdomo huwa havikaagi pamoja, lakini vinajitenga hivi vitu. Kwa hiyo tuko vizuri.
Nani wewe?
Tundu Lissu sio mtu mwingine, ni Tundu Lissu, tutamuonyesha. Na hatupendi kuzunguka sana, lakini leo ndio mwisho wa matusi yake kwa mwenyekiti, ndio mwisho wa matusi yake kwa chama, ndio mwisho wa matusi yake kwa wajumbe. Anawaambia wajumbe wamepatikana kwa rushwa huko kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hawa wajumbe unaoona hawa wote kwa mujibu wa Tundu Lissu wamepatikana kwa rushwa. Tutamthibitishia leo kwamba hawa ni wajumbe halali, hawa ni wajumbe wanaojitambua. Hakuna aliyekuja mtu kwa rushwa hapa. Hakuna mtu anaye hiki chama watu wanaongoza kwa pesa zao hiki chama. Ruzuku tunapokea milioni 107, haiwezi hata kuongoza, hata kuendesha makao makuu, lakini pesa za watu wanaojitolea ndio wanaoendesha hiki chama. Leo chama kimekuwa na nguvu kwa sababu tuna kiongozi imara anaitwa Freeman Mbowe. Amebeba maono ya hiki chama, amebeba hype ya hiki chama. Leo unaona nchi imesimama kwa muda wa mwezi mmoja, hakuna mjadala mwingine, ni Chadema. Ni kwa sababu tuna kiongozi imara. Tungekuwa na kiongozi legerege, shughuli zote zingekuwa Dodoma. Leo ukiwauliza watu hapa hawajui hata kwamba pengine CCM washamaliza na kuchagua mgombea wao wa urais. Watu hawaelewi, watu wapo na Chadema tu. Ni kwa sababu kuna a strong leader anaitwa Freeman Mbowe. Na tunasema hivi, kati kati ya vita huwa hatubadili jenerali. Jenerali tunakwenda naye madamu mapigano yanakwenda vizuri, tunakwenda naye mpaka mwisho. Na tumewaambia kwamba sisi kipigo chetu ni kuanzia asilimia 80 kwenda mbele. Tunataka mtu asikate rufaa.
Unasikia huko watu wanasemaje?
Sisikii ninachosema kwamba tunakwenda. Tupo vizuri, tupo vizuri sana, tupo vizuri sana.
Ni Tundu Lissu anaingia huko, unasikia watu wanasemaje?
Subiri, subiri, Mbowe anakuja hapa, hapa pote patazimika.
Wajumbe wanaimba.
Hapo kwani wangapi hao wanaopiga kelele za Tundu Lissu?
Nasikia Lissu, Lissu.
Nimekwambia hivi Mbowe, msafara wako unaanzia huko maandamano ya kufa mtu. Barabara zote zimefungwa saa hizi. Tunakuja hapa, tunakwenda kumuidhinisha sasa hivi hapa. Kwa hiyo tunayo agenda hiyo tu.
Sawa. Yeriko, ni tusi gani ambalo Tundu Lissu amewahi kulitoa dhidi ya mwenyekiti wako?
Mwenyekiti anasema mwenyekiti kalamba asali. Mwenyekiti ni tusi, ni tusi kwa wewe legacy ya Mbowe huwezi kumwambia kalamba asali.
Hilo sio tusi lakini. Kulamba asali.
Legacy ya Mbowe, legacy ya Mbowe amelamba asali.
Kulamba asali.
In a political way manake ni mla rushwa. Yes, anatuambia kuna pesa ya Abduli.
Okay.
Ni matusi makubwa. Hiki chama kiwezi kutegemea pesa ya Abduli. Hakuna pesa ya Abduli. Ameitwa kwenye kamati kuu, amesema athibitishe ile pesa ya Abduli. Ameshindwa kuthibitisha. Kinyume chake kwenye kamati kuu anaomba radhi. Akitoka nje anasema kuna pesa ya Abduli. Tutamuonyesha leo hapa. Kwa hiyo tunataka chama hiki, usalama wa chama hiki ni kuhakikisha tunakilinda, kwa sababu tunafahamu nini kipo nyuma yake. Tunafahamu Ford Foundation wametoa pesa nyingi sana, wanafadhili kitu kinaitwa demokrasia kwenye vyama vingi, lakini kinyume chake ni kuja kuondoa uongozi uliopo madarakani. Tunafahamu hicho kitu kupitia Change Tanzania. Tunafahamu kwamba wanaendesha hiyo mission hiyo, ndio maana unaona watu wengi sana wana nane.
Tayari kwa hapa tumezungumza pia na umeniambia pia na wewe kwamba Dodoma Jogoo tayari ameshawika na wameshamchagua mwakilishi wao kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ambaye ni Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi Balozi. Unadhani labda mapigo ya haya ya Freeman Mbowe yanaweza kukabiliana na huyo jogoo wa Chama cha Mapinduzi?
CCM hawajawahi kuwa na jipya. Ndio maana tuna Chadema tunachoona inaungwa mkono na watu wengi. CCM hawajawahi kuwa na jipya. CCM pale hata angekuja malaika watabaki vile vile. CCM ni CCM, Samia atabaki Samia wa CCM, hata angekuja nani. CCM ni ile ile. Kwa hiyo sisi tunachosema tunacho chama imara chini ya Freeman Mbowe, tunakwenda kuleta mwenyekiti imara, tunamrudisha mwenye Freeman Mbowe. Halafu baada ya hapo nadhani mwezi wa 8 mwishoni tutawaletea mgombea urais kisu kweli kweli.
Kwa uchaguzi tutaleta mgombea wa urais, tunashiriki.
Lazima tutarudi hapa kwa ajili ya mgombea kwenda kushika urais.
Kwa tunashiriki uchaguzi.
Tunakwenda kushika urais, sio kushiriki. Kaka, beto la 2025 sio dogo la mwezi wa 10. Tunaleta mtu ambaye anapendwa na watu, tutawaleteni. Tutawaleteni baada ya huu mkutano mwezi wa 8, tutawaleteni.
La mwisho, labda wito wako kwa wanachama na wananchi baada ya mkutano huu?
Kwanza kabla ya mkutano huu ni waase wajumbe. Tunaingia kwenye mkutano huu. Uchaguzi huu sio kwa ajili ya Freeman Mbowe, ni kwa ajili ya usalama wa chama chetu, ni kwa ajili ya uhai wa chama chetu, ni kwa ajili ya destiny ya chama chetu. Destiny yetu ni kushika dola. Makosa yote tutakayoyafanya leo, hiki chama itabaki historia. Kwa hiyo Kinakufa tena, sio kio, yani kinakufa kweli kweli.
Kinaweza kikaa. Ingia Lissu.
Tena sio hata miezi miwili hakitafika.
Kwa Lissu hawezi kumaliza miezi miwili.
Hata miezi miwili haitafika, hiki chama hiki kitakufa. Mkimpa Lissu hata miezi miwili hakitakufa. Hana hata hela ya kujiongoza mwenyewe hana. Utaongoza chama chenye watu mamilioni zaidi ya 50, utaweza kukiongoza?
Yeriko unamtukana mgombea.
Huu mkutano umegharamiwa na Freeman Mbowe zaidi ya milioni 300 kaiweka hapa.
Wanasema ni rushwa.
Ameshindwa kuchangia milioni 30 tu.
Wanasema hizo ni rushwa.
Ni kamati kuu huwa inatoa wajumbe wa kamati kuu wanachangia, sio rushwa. Kama wajumbe wa kamati kuu hapo 30 na kila mtu anatakiwa kuchangia.
Watu watasema umemtukana Lissu.
Si kutukana, ameshindwa kutoa milioni 30. Ataweza kutoa hela kuendesha hiki chama? Ana tiketi ya go and return. Tiketi yake kesho kutwa anatakiwa kuondoka kwenda Ubelgiji. Lema ana tiketi ya go and return, anatakiwa kuondoka kwenda Canada. Hawa watu ni watu wa kuja na kuondoka, watawamalizia chama chetu, watawaacha. Kwa hiyo tupo vizuri.
Anaitwa Yeriko Nyerere. Huyu ni mwandishi wa vitabu kama nilivyokuambia, lakini pia ni mwanaharakati, mtaalamu wa ujasusi, lakini pia ni mkada maarufu sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kule nasikia sauti za leo ndio leo, nasikia Lissu Heche. Naomba mimi niende pale nikashuhudie ni nini ambacho kinaendelea, alafu tutarejea.